Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ni Ijumaa Januari 4 mwaka 2019 ambapo tunakutana katika MCL Matukio inayokuletea muhtasari wa habari kubwa zilizotokea leo. Jina langu naitwa Tumaini Msowoya. Rais John Magufuli ameipongeza Wizara ya Kilimo na Chakula kwa kazi nzuri hususan ya ununuzi wa korosho za wakulima, huku akisema kuna akaunti 3,000 za wanunuzi wasio na mashamba maarufu kama kangomba zimefungwa. Akizungumza leo Ijumaa Januari 4 mwaka 2019 katika utiaji saini wa mkataba wa ununuzi wa tani 36,000 za mahindi kati ya shirika la chakula la Umoja wa Mataifa WFP na serikali, Rais Magufuli amesema.
Ndugu zangu, sitaki nizungumze mengi leo, nina raha kweli. Wizara ya Kilimo mmenipeleka vizuri, nafurahi. Ninafurahi pia hata ununuzi wa korosho unaenda vizuri. Ninajua wanaopiga piga kelele sasa hivi ni wale makangomba wanaoitwa, kwa sababu walinunua korosho walifikiri watalipwa hela. Wanapoulizwa mashamba yako wapi hawayaonyeshi, kwa hiyo hawalipwi. Wale ndio wanapiga piga kelele wengi wengi, na tumeshajua kuna akaunti zingine feki karibu 3,000 za watu walizokuwa wamezifungua hazifanyi, si ndio hivyo bana? Kwa hiyo sisi tunaendelea kudili na hivyo. Tunataka nchi hii, ukitaka kufanya biashara ufanye biashara takatifu, ukitaka kupata hela ufanye business ambayo ni nzuri, ambayo ni so clear, transparent kama inavyofanywa na Bwana Michael pamoja na WFP ambayo haina mashaka yoyote.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewataka wakurugenzi wa halmashauri zote nchini wafuatilie utendaji kazi wa watumishi kwenye maeneo yao ili kubaini kama wanakwenda kwa wananchi na kuwahudumia ipasavyo. Waziri Mkuu ametoa agizo hilo wakati akihutubia wananchi katika mkutano wa hadhara uliofanyika katika kijiji cha Lugagala wilayani Songea akiwa katika ziara yake ya kikazi mkoani Ruvuma. Waziri Mkuu ameongeza kuwa ni vema kwa watumishi wa umma wahakikisha wanapanga muda wa siku 3 kwa wiki kutoka ofisini kwenda kuwahudumia wananchi hususan waishio maeneo ya pembezoni. Ametumia fursa hiyo ya mkutano huo kuwataka wananchi waendelee kuiamini serikali yao pamoja na watendaji wake waliopo kwenye maeneo mbalimbali nchini, kwani serikali inatambua matatizo yao na kuahidi kuwa yatapatiwa ufumbuzi kwa wakati. Baraza la Mitihani la Taifa NECTA leo limetangaza matokeo ya mtihani wa taifa wa darasa la 4 na kidato cha pili iliyofanyika Novemba 2018 na kuelezea kuwa ufaulu umeongezeka ikilinganishwa na matokeo ya mwaka 2017. Akizungumza leo mjini Dodoma, katibu mtendaji wa baraza hilo Dr. Charles Msonde amesema kati ya watahiniwa milioni 1.3 wa darasa la 4 waliofanya mtihani huo sawa na asilimia 95.58 na waliofaulu kwa kupata daraja A, B, C na D ni milioni 1.2 sawa na asilimia 93.16. Amesema wanafunzi 89.0 sawa na asilimia 6.84 wamepata alama daraja E ambalo ni ufaulu usioridhisha. Dr. Msonde amesema mwaka 2018 takwimu za matokeo zinaonyesha kuwa ufaulu wa watahiniwa kwa masomo yote uko juu ya wastani. Tuhitimishe habari zetu kwa kupata habari za michezo na burudani, ambapo tunaelezwa kuwa mazishi aliyekuwa kiongozi wa mwanamuziki mahiri wa bendi ya Vijana Jazz Abdalla Mgonahazeru aliyefariki jana anazikwa leo mkoani Morogoro. Akizungumza na MCL Digital, katibu wa chama cha muziki wa dansi Tanzania cha Mudata Hassani Msumari amesema mwili utatolewa hospitali ya taifa ya Muhimbili alikokuwa akipata matibabu hadi alipofikwa na umauti na kwenda nyumbani kwake Mwananyamala Mwinjuma. Amesema mwanamuziki huyo aliyetumikia bendi ya Vijana kwa zaidi ya miaka 20 atazikwa kijijini kwao Kinole mkoani Morogoro. Hapo ndio tumefika mwisho wa MCL Matukio kwa leo. Tutakutana tena kesho, lakini ukitaka kupata habari hizi kwa undani zitafute kwenye magazeti ya Mwananchi, The Citizen na Mwanaspoti, na ukitembelea tovuti za magazeti hayo na mitandao yake ya kijamii utapata mwendelezo wa yote yaliyojiri ndani na nje ya nchi. Asante, naitwa Dr. Tuma, kwa heri.